E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa? Ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha. E bwana, mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Unaitazama Wasafi TV, chombo kwa hewa. Niko hapa Mbagala, niko na Kingwendu au vipi? Hapo hapo ulipo unatakiwa ukae, kwa sababu mimi nipo kwa ajili ya kukufanyia kile ambacho wewe unakipenda. Nembo ya mtaa, street ndio habari ya mjini au vipi? Africa is watching. Shukrani sana Jobag Classic Wear, nguo kali, Sinza Mori, unapoa kinyamwezi, unapungusha kuvaa midosho au vipi? E bwana, OG Shoes kutoka kwa Abdi Shoes mjini Kariakoo Msimbazi. Mimi naitwa Motown Sanya. Kaa hapo hapo ulipo ili tuzidi kuenjoy. Yedede. Tukimwongelea Mpoki Kingwendu, nani ambaye amepotea kwenye comedy?
Kingwendu, Mpoki. Kingwendu naweza kusema kapotea kidogo. Yeah. Kwa sababu Mpoki bado anaendelea kidogo kwenye mitandao tunamuona, lakini Kingwendu ni muda mwingi sana sijamuona. Yeah.
Tatizo unahisi ni nini? Mshua atakuwa ameamua labda achane na hii game
Labda kutokana na mfumo wa wasanii ambao wanaoibuka.
au karizika?
Hamna kulizika kirahisi hivyo.
Atakuwa karizika yule, hela anazo.
Unajua kuna kipindi fulani kuna gombea gombea masuala sijui udiwani kama kitu kama hicho, kama sijui na ubunge. Sasa alipopigwa chini kama vile design fulani, kama vile staili zao tofauti na wale wa nyuma.
Wale wa nyuma ni kitu gani ambacho wanakosa?
Labda ni elimu tu.
Elimu eh?
Elimu ya kutumia mitandao, kwa sababu wengi sasa hivi wanatumia mitandao. Tofauti na zamani mikamera. Zamani watu wanatumia mikamera nini, lakini sasa hivi kuna na simu yako safi tu. Unachukua mzigo unaenda kuedit mambo fresh. Yeah.
Kwa elimu atakuwa ndo imemkosa.
Elimu pia inachangia.
Kwa hiyo inabidi akasome kidogo.
Yeah, inawezekana kwa sababu elimu unajua sasa hivi haina utoto.
Umefunga mbona
Unaweza kusoma hata utu mzima. Yeah, unaweza kusoma.
Hebu mshauri chochote.
Mshauri nani Kingwendu? Ah, sasa Kingwendu mimi siwezi kumshauri sababu ni mtu mzima. Sema kutokana na mfumo jinsi ulivyobadilika sasa hivi wa teknolojia, anaweza kuangalia tu kutokana hata kina Joti tunaona sasa hivi wanadhaminiwa nini, kutokana na wamebadilisha mfumo. Kila mtu sasa hivi kama mfano kama Joti ana kampuni yake ya media, umeona, ya vichekesho. Kwa
Yo nani Kingwendu hana mpaka leo mwana.
ana kwa nini tufiche bwana, hana tatizo hilo, umeona.
Naona nao ni tatizo hili.
Kwa hiyo inabidi kama hivyo na atafuta kampuni yake nini ajiminye hivyo. Nimeona baadhi ya watu kama wakina Ringo, zile picha za zamani zile za video sasa hivi wanaziingiza kwenye YouTube za vichekesho.
Kabisa.
Umeona, kama ya, ni kitu kizuri.
Kizuri.
Kwa hiyo bina hata afanye kama hivyo ili arudi katika mchezo.
Mshtue jamaa hapo tupige naye story pia.
Nani brother? Lo. Ah. Brother mwenyewe ndio huyo.
Mambo shwari, nakwaje?
Safi bwana, kwema? Ah, safi bwana.
Mambo vipi?
Fresh kabisa mzee show.
We nani mwenzangu?
Mimi kwa majina ndo Ramadhani Mkala.
Aha. Na nilikuwa nakusikia.
Ndio.
Ehe, nilikuwa nakusikia unauliza bwana vipi Kingwendu namna gani na nini mitandao kidogo haonekani na nini.
Ndio.
Unanijua lakini.
Mimi nakujua tu katika media ndo nakujua, lakini live sijai kuona.
Hii live hujawahi kuniona. Kwa leo nafarijika sana kuniona live.
Kwa kama bahati. Sahihi, sahihi.
Umeona eh?
Ndio.
Utaambia nini huko nyumbani Mtwara? Wewe Makonde.
Hapana, mimi sio Makonde.
Wewe
Mimi mtu wa Tanga. Kwani mimi sio Makonde?
unaonekana onekana kidogo nini na nini kama chinga boy mabegi nyuma.
Ah, acha mambo yako. Hamna humu nimeweka maswala ya mazaga nini, sio tunaenda kazini.
Na wewe mtu wa Tanga, okay.
Surprise fulani, kwa sababu ananijua ni mtu wa kawaida tu. Sasa mbona msitue hivi?
Eh.
Ah, alafu mtu mwenyewe amesema yupo hapa hapa.
Yule bwana kiukweli ni kwamba anaweza, ila tu kwamba kikubwa zaidi aongeze juhudi, ila kwa kuweza anaweza, yuko vizuri sana, vizuri sana.
Yuko vizuri. Sasa juhudi gani ambazo atakiwa ziongeze?
Aongeze juhudi kwamba ile kazi ya kuact kwamba achukulie kama ni kazi, yani kwamba ile azidi kuonekana na sisi washabiki tuzidi kumuona, lakini yule mzee kiukweli anaweza na yuko vizuri sana.
Kwa hiyo Kazi yake atakuwa kama ameichukulia poa yeye.
Kazi yake kama vile kama ameidharau kimtindo kidesign, lakini kiukweli kwamba anaweza. Hata na mimi pia nikimuona nafurahi sana na nafarijika sana, yuko vizuri sana.
Wazee kama wale ni adimu sana sasa hivi.
Ni adimu sana, kuna kina Bamba kina nani, lakini ni wazee ambao wanaweza. Hata mimi mwenyewe pia nikiwaona kwenye TV nafurahi sana.
Ila tu tatizo analichukulia poa.
Anachukulia poa kazi yake, lakini kiukweli kwamba yuko vizuri, anaweza. Namkubali sana.
Safi, mpe shout out hapo kupitia Wasafi TV.
Yeah. Ndio.
Mpe shout out.
Bwana, mimi bwana naitwa Abdul bwana Mohamed Salum. Yeah. Mzee.
Niambie.
Sawa bwana, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo kabisa.
Nimekusikia kwamba nimepotea kwenye game.
Ndio. Ndio. Kiasi umepotea.
Kiasi kidogo.
Kiasi umepotea.
Unafikiri kwa nini nimepotea labda?
Sijui kwa nini umepotea.
Naona maajabu sasa hivi.
Maajabu anayo ila kidogo kwamba
Nayo.
Amechukulia poa kazi yake.
amechukulia poa kazi yake, ila ongeze juhudi. Ila mzee kwamba anaweza, na mimi nikimuona katika filamu namkubali sana na nafurahi.
Ni kweli.
Ila tatizo letu mimi na wewe tu kwamba yeye mwenyewe ameamua kuichukulia kazi yake simple.
Ndo kama alivyosema kwamba huwezi jua kwamba sababu ni nini, lakini kwamba mzee anaweza, na mimi pia nikimuona hata kama nina stress basi nitatabasamu na nitafurahi sana.
Muulize sababu.
Mzee, sababu ni nini?
Bwana, sababu mwanangu ile pilika pilika majukumu na nini na nini, unajua tena kugombea gombea mambo ya ubunge na nini, unajua
Aha, okay, ndio, sawa.
Nataka sana kusingizia hii.
Sawa sawa, ndio.
Wala sio visingizio, mwenyewe anaelewa. Au unaonaje mwanangu?
Ndio. Hapo sasa nimeshaelewa sababu ni nini.
Kwa sababu nimepambana sana mwanangu mwaka 2015, 2020 bado niko kwenye kinyang'anyiro kwa raha zangu.
Ndio, ndio. Ndio, sawa sawa.
Sio bwana?
Sawa sawa, sawa sawa.
Kwa napambana sema ndo ile game kidogo.
Sawa sawa. Mimi nakubali sana mzee wangu. Nakubali sana kwa kweli.
Au sio mwanangu? Wewe unajua niongelee ubaya huko vizuri. So mbaguzi wa rangi wala duniani.
Au sio? Ni sahihi kabisa.
Mwanangu big up sana. Hey.
Au sio? Nakubali sana mzee wangu.
Kuhusu nini tena? Njoo hapa na wajiwe naona.
Namkubali sana.
Najishimendua hili demu mapepe. Haja tulia tulia huyu meni mapepe. Inabidi apepewe huyu demu mapepe.
Hiti eh?
Iliti sana, naikumbuka vizuri sana.
Kwa mzee kama angekaza kule kwenye mziki angetoboa au bora alivyokazia huko kwenye comedy?
Yule kote kote.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Sasa mbona sasa hivi hatusikii track zake?
Huenda unajua yule ashakuwa ni baba wa familia, ashakuwa na majukumu.
Sasa mbona kuna wasanii kibao wana familia lakini bado wanaendelea kufanya game.
Unajua ya okay, Professor J unajua ni msanii mkubwa sana.
Wakina Professor J.
Kwa hiyo ile game na maana Professor J right angeenda kwenye movie, na maana ingemsumbua.
Msumbua.
Lakini kwa kuwa yeye aliona kabisa hapa mimi kwenye game natakiwa nikomae hapa hapa, ndio maana mpaka dakika hii akiachia kitu, hata akikaa mwaka au miaka miwili akiachia kitu, kila mtu anatoa saruti.
Sasa Kingwendu afanyaje?
Unajua wakati mwingine support. Umeona kwa mfano Kingwendu akikaa na Diamond Platnumz mwaka wake mmoja anakuwa juu. Uone Baba Levo sasa hivi. Baba Levo sasa hivi angalia kama nyimbo yake ile amemshikisha Diamond.
Au Kingwendu anajiacha nyuma?
Alafu wewe kipala ngondo.
Niambie mzee Kingwendu.
Niambie mwana wani.
Upo baba?
Shwari.
Shwari kabisa.
Kumbe umesikia mapepe?
Mimi nimesikia sana kitambo hiyo.
Na umeipenda.
Na nilipenda sana mpaka dakika hii ikipigwa nacheza.
Na ulicheza ulikata kidogo kiuno. Aonse bwana. Nikuimbie kidogo kata kiuno.
Yeye ndo aimbe, si ndo shabiki wako? Sogea kwa huku bwana.
Bwana ataielewa kweli?
Yeye si ndo shabiki?
Unaikumbuka? Hebu imba kidogo verse ya kwanza kidogo.
Huyu demu mapepe, mapepe we.
Au sio? Uko vizuri.
Au sio?
Piga verse ya ile
Baga moyo usikaji kwa mfuga ndege.
Jamani, mambo vipi lakini?
Bwana safi sana mwanangu.
Upo.
Tupo ndugu yangu.
Umeadimika baba. Au majukumu mengi?
Bwana kweli ni kweli majukumu mengi lakini narudi tena kwenye game usijali mwanangu.
Game imekuwa ngumu.
Hamna.
Narudi tena.
Lakini natakiwa ufanye urudi kama sasa hivi unaona kama watoto wadogo sasa hivi wakija tu wanatoboa moja kwa moja. Kwa hiyo watu kama nyinyi mlianza kitambo, kwa hiyo tunaumia kuona mpaka dakika hii hatuwasikii.
Au sio?
Kwa hiyo mkifanya bidii mkirudi kwenye game, sisi wenyewe tutafurahi.
Wewe kwanza unanijua vizuri?
Nakufahamu sana kwa sababu nakuona kwenye TV.
Kweli? Nani?
Mwelezee
Wewe ndio Mheshimiwa Kingwendu.
Hii hapa ndugu yangu uweze
Kingwendu nini?
Mimi nina shida.
kutoboa.
Shida yangu nahitaji mtu anisimamie katika uimbaji wa muziki. Na isitoshe nina idea kidogo ya kuandika scripts za uigizo. Unanielewa?
Wewe unaimba maadhi gani?
Labda tu nikutolee tu sample kwa sababu Naweza Mawazo da kichwa kigumu na waza na fikiri mpaka nitakunywa sumu.
Hebu nipe sample. Freestyle inaitwa.
Mawazo da kichwa kigumu na waza na fikiri mpaka nitakunywa sumu. Eti mie nakonda wendo na nenepa, sababu nilompenda kwangu ameshasepa. Mie nakonda wendo na nenepa, sababu nilompenda kwangu ameshasepa. Basi magoriro rudi, magoriro Tuishi kama zamani.
Unamlilia Magolilo.
Yes.
Magolilo amekukimbia.
Amenikimbia.
Unahisi hiyo fursa yako unaweza ukachomoka eh? Kama Diamond.
Ninaweza nikachomoka kwa sababu kama kutakuwepo na marekebisho, nitakapokuwepo niko na mtu mkubwa kama wewe, ndio utakuwepo na nielekeza mwelekezo mzima. Kwamba hapa ina dogo inabidi ufanye hivyo, ufanye hivyo, ufanye hivi.
Aha. Sawa, sasa mimi ngoja nikwambie, no, ngoja nikwambie kitu.
Na mimi kazi yangu itakuwa kutunga na kukufikishia wewe.
Mimi mchekeshaji.
Naam.
Naona bwana. Sasa wewe mimi nitakunyanyua vipi kwenye kuimba? Na mimi mchekeshaji. Au ushasikia mimi naimba?
Lakini nishakusikia na nishakuona.
Nyimbo gani kwa una?
Najishongondoa demu mapepe.
Ah, sasa zimefumania ile bwana.
Unaona? Kwa maana support anayohitaji mimi, wewe hata kama ukiweza kudili na mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kusimamia kazi yangu ikafika sokoni, na nielewa. Ila mimi nitakuwa mgongoni kwako wewe. Ina maana wewe ndio utakuwepo information mzima unaniendesha mimi. Wewe ndio utafunga mikataba na watu, mimi nitakuwa chini ya kwako wewe.
Ah, kwa niache kwanza. Kwa hiyo unanibeba au mimi nikubebe?
Wewe nibebe mimi. Ndio kitu ninachokihitaji.
Isha kwa bala. Mtu uzima na ndevu zako nitakubeba, nitakuweza kweli?
Utaniweza tu.
Naona una chini unayebo yebo kwa ladha zako.
Na wewe ndio hivyo hivyo ulianza hivyo hivyo.
Na okay, pamoja sana.
Chini na yebo yebo.
Una wazimu.
Biashara ngumu sasa hivi au biashara simple sasa hivi?
Ah, ngumu sasa hivi.
Ugumu unatoka wapi? Mimi hapo ndo ninaposhindwaga kuelewa ugumu unatoka wapi? Maana hamna kitu kirahisi unajua.
Unajua wagumu watu sio biashara.
Watu hawavai sasa hivi.
Watu hawavai hawana hela.
Kingwendu hata kununua nguo hataki.
Labda hana hela.
Ndo wagumu sasa wanaturudisha nyuma.
Ndio hivyo, na ndio hivyo.
Kwa mfano ukakutana na msanii labda kama Kingwendu anataka kuchukua t-shirt zake mbili hapa ni shilingi ngapi?
10,000 10,000.
10,000 10,000 moja.
Eh.
Bwana upunguzi ndugu yangu.
Kaa akichukua mbili nitampozea, hamna noma.
Unampunguzia kwa shilingi ngapi?
Atalipia 8,000 8,000, hamna noma inalipa.
Bidi tuforce tumtafute jamaa anunue hata t-shirt hata moja au avae t-shirt yule.
Eh.
Ushawahi kumuona labda?
Hamna.
Ukapiga naye hata story kidogo kabisa.
Sijawahi kabisa.
Au tegemea hata kumuona.
Ah, inawezekana lakini yote hayo.
Njia si unajua binadamu tunatembea tunaweza tukakutana.
Milima ndo haikutani ila watu tunakutana kama hivyo.
Bana. Sasa siku moja labda ndo nagumiana naye.
Ama kawaida tu.
Utamwambiaje? Yaani utabonga naye kitu gani yani?
Atuambie tunamkubali tu. Eh.
Akuungie pia, sio unamkubali tu afu mwache.
Eh, na ananiongea vile muhimu hiyo. Lazima mimi nichukue pointi tatu.
Wewe shilingi ngapi hizi?
Da, wangu sio huyo hapo. Wewe shilingi 10,000 10,000.
10,000 10,000.
Eh.
Pungufu.
Lipia 800.
Sasa mbona za kishalo sana, mimi mtu mzima mwanangu.
Ama vitu vyako hivi hapo sijaviacha.
Eh?
Hivi vitu vyako navielewa.
Sasa mimi navaa mashati kama haya mikono mirefu mwanangu. Sasa hivi wakisha vijana kama hawa na nini?
Ama yesi nyumbani umepoa ile nini?
Mimi sio shalo bwana, mimi mtu mzima na familia zangu.
Ndio hilo na
Bini vae la duniani bwana. Eh? Shilingi ngapi?
hiyo ndio kufanyia 800 tu.
800.
Eh.
Sasa ungekuwa na zile t-shirt ya mikono mirefu ile, mimi napenda sana mikono mirefu ile.
Na sasa sina, si unachukua tai moja unaniongesha mwanao.
Nikuungishe.
Eh.
Maisha ni yako wapi ndugu yangu? Sasa mwanangu inakuwaje?
Da fresh.
Sikia unaniponda kwa ladha zako, Kingwendu bwege tu maisha haya.
Ah, mna huo nafiki tu na.
Eh?
Ongee moja mwanangu.
Eh?
Niongee moja.
Nikuungie moja.
Eh, muhimu.
Tutaonana tu bado kidogo maisha. Si hamna mambo yangu mtani, mambo yangu hayapo.
Au sio?
Mimi na mambo yangu kama haya.
Basi poa, appreciate.
Hii nikivaa naonekana bisho leo yo yo.
Basi poa, usiogope.
Mimi na wewe na nini? Ah, mimi sio vile.
Basi poa, amani.
Piga hapo mwanangu.
Poa, amani tayari.
Kingwendu unaonyesha alikuwa mwanao sana.
Ah, sio kivile. Pamoja anachekesha sana lakini sio kivile yani.
Sio kwamba anachekesha kivile.
Apunguze sana yani kimapepe, mapepe mno apunguze.
Mapepe kama hapo, angalia kamera hapa. Mapepe kama hapo.
Kamera.
Unaiogopa au unaogopa watu? Apunguze vitu kama nini?
Apunguze kama yule kujichetua chetua mno yani sana kama kipindi kile alivyokuwa ile kugombania ubunge, umeona hayo.
Sasa ndio fani yangu.
Sasa mwisho wa siku akaja akakosa, alikosa, angalie pale alipokosea ni wapi yani.
Tuachane na kwenye mambo ya ubunge, tuongelee masuala ya comedy.
Masuala ya comedy.
Comedy anatakiwa afanye nini?
Aongeze yani, tuseme yani aongeze mambo yale ya juu kabisa, kusema kuchekesha chekesha yani.
Mbona hajanijua?
Aongeze yani.
Sasa ndo aongeze nini? Avae apendeze.
Aongeze, apendeze, umeona, avae apendeze sana.
Unanikumbatia vipi una wazimu? Nimekusikia sana muda wote. Nimekusikia mwanangu unaniteta. Oh, sijui mapepe. Kingwendu lile afu kipala ng'ondo jiangalie sawa. Niambie unaenda wapi sasa? Mambo vipi ndugu yangu?
Safi, niambie.
Shwari kabisa.
Ah, fresh kabisa.
Mwambie vile ambavyo tulikuwa tunamwambia.
Mwambie.
Nilichokuwa namwambia mimi kwamba kwa yani uongeze maswala pale ambapo unapochekesha ipite kiasi yani.
Yaani ongeze kidogo.
Tupasuke mbavu.
Au sio? Basi haina shida. Hiyo ndo fani yangu bwana. Ila unanipenda?
Nakupenda.
Unanipendaje?
Kwa nyimbo zako zile ambazo shebedua wewe kweli.
Kipo nataka kunitolea barua hapo sawa. Bwana poa mwana wangu.
Oji.
Take it, take it.
Hivi comedy kwanza ni nzuri sasa hivi au wachekeshaji sasa hivi wanazingua?
Comedy ni nzuri sana, ufuatiliaji tu.
Unamfuatilia nani sasa?
Mimi namfuatilia Kipupwe na mwenzake Tini White.
Kipupwe ule anajiita Mkojani.
Kama Na Tini White mwanangu.
Tini White. Kingwendu mama umweke pembeni.
Sijamweka pembeni, sema yupo fresh tu mwanangu.
Kwa nini sasa umfuatilie?
Simfuatilie sababu sijaona sini zake sasa hivi mpya mpya bado.
Amekuwa atoi yule jamaa.
Sijaziona bado.
Ana shine Kipupwe ambaye ndo Mkojani.
Kila dakika anazitoa vitu mwanangu.
Mkojani
Wanatoa vitu.
Sasa Kingwendu inabidi afanyaje? Inabidi tumshauri sisi
wanatoa nyingi nyingi bila sababu za msingi.
Kingwendu atoe vitu mwanangu, anakubalika. Atoe vitu viangalie mwanangu.
Atoe
Atoe vitu.
Ngoja niende nikamwelekeze.
Kae kimya.
Asikie kimya bwana, yule mwanangu anajua, asikie kimya.
Jua hapo legendary. Bado ana fan base yake.
Kiufupi kwamba mkongwe mkongwe tu.
Mkongwe mkongwe.
Wewe Mkojani na Kipupwe ndio unawaelewa vizuri Mkojani na Kipupwe.
Yule yuko vizuri. Ndio naona sasa hivi, lakini mwanangu wewe jembe.
Nimekusikia moo Kingwendu siku hizi simuoni Mkojani ndio la duniani.
Muone Kingwendu. Mkojani mwanangu anakupita kivipi wakati mtoto mdogo wa juzi tu rafiki yangu.
Bwana, unajua na game na ina wakati. Sawa bwana. Tumeona tuwaachie vijana nao kidogo wajaribu kutrend. Lakini sisi tupo na tunaendelea kuwepo.
Sema vijana wanapokuja sometimes wanakuwa vibaya, ila nyinyi ndio mnajua mambo yanakwenda vizuri.
Au sio mwanangu?
Kandoa King, yeye bakia nyinyi.
Au sio? Kwa sababu unapopanda jukwani umati wa watu, kuna watu kama 3000 4000. Unapanda jukwani unaanza vitu vyako lakini watu hawacheki.
Ukitokea wewe
Ukikata mzee mzima mwenyewe pale ukalaa zako.
Sema kaza. Yaani tunataka tukuone bwana.
Bwana utaniona sababu sasa ninazo movie lakini sio nyingi kivile kama kipindi kile. Nazo movie nyingi nyingi kidogo lakini bado hazijaanza.
Hazijaanza.
Lakini tayari kuna Mko Kingwendu, kuna nyumba nyingi, kuna baba mwenye nyumba nyingi tu zipo mpya mpya.
Sema washatoka watoto umewaachia. Sasa hivi sasa tunataka tuone tena upya. Sababu kuna vitu mkivitoa sisi tunaburudika sometimes.
Usijali mwanangu. Tutajiorganize. Tutajiorganize maisha safi, usijali.
Fanya vitu Kingwendu.
Pamoja mwanangu. Big hapo.
Sababu si yani mimi napenda sana kuona kama hivi tunajaa yani ule Kingwendu. Yaani tunaona watu maarufu kama nyinyi.
Mimi kivipi umenisahau labda.
Nakusahau vipi kwa nimezaliwa jana?
Hapo sasa.
Au sio?
Bwana big hapo.
Sikia Motown Sanya, wewe unatoka mkoa wa Kilimanjaro aka A Town aka Sanya. Sikia mwenzako. Mimi nachana simdisi ya kila Msodoki wala simdisi ya Dar es Salaam. Mwenzako nachana sana, namwombea mama yangu niishi maisha marefu, hata ipo siku nitamnunulia hata hama. Si unajua mimi ndo Majaliwa Kasimu aka mtoto wa Kasimu. Hapa nilipo kichwani mwenzako sijapiga hata steam, na hii ngoma na dream, si unajua? Na hii kitu mwenzako na iheshimu. Si unajua mimi ni dereva na najiendeleza, na kwenye game mwenzako akinizingua mwenzako mimi nitameza. Si unajua? Au vipi maniga? Wanangu mpo vizuri na mimi? Sana hii hapa wanangu. Si unajua? Oya, almaarufu sijajitambulisha jina wanangu, si unajua? Oya, mimi ndo yule waziri mkuu na wakataa no, nawaambia mimi ndo mjukuu. Na nikichana wenzako kila siku wanangu wananiona mimi kama sikukuu. Si unajua? Na najua kwenye hii game wanangu mimi nitaiti na sipendi masnichi, si unajua mwanangu Sanya. Nilikuwa nakutamani sana mwanangu Maniga, si unajua?
Classic music.
Oh yeah. Nipe chakula ntanawa, ntakula ntashiba. Siku nikienda kulala ntaota mapenzi.
Takulwa
Twende.
mapenzi.
Nipe chakula ntanawa, ntakula ntashiba. Siku nikienda kulala ntaota mapenzi.
Nipe chakula ntalala, ntakula ntashiba. Siku nikienda kulala ntaota mapenzi.
Nipe chakula tanawa, takula tashiba. Siku nikienda kulala taota mapenzi.
Ukisikia naimba na furaha najiimbia, kama ukisikia naimba naimba mapenzi.
Kia naimba ukisikia Naimba mapenzi.
Ukisikia naimba na furaha najiimbia, kama ukisikia naimba naimba mapenzi.
Ukisikia naimba na furaha najiimbia, jua ukisikia naimba naimba mapenzi.
Ukisikia naimba na furaha najiimbia, kama ukisikia naimba naimba mapenzi.
Ukiniona nalia nifute machozi, jua ukiniona nalia nalia mapenzi.
Ukiniona nalia nifute machozi, jua ukiona nalia nalia mapenzi.
Ukiniona nalia nifute machozi, jua ukiniona nalia nalia mapenzi.
Ukiniona nalia nalia mapenzi.
Ukiniona nalia nifute machozi,
jua ukisikia nalia nalia mapenzi. Uye
tafanya viujanja janja vya kubuni, kaisoma namba kwa Kirumi.
Nishafanya viujanja janja, utaisoma namba kwa Kirumi.
Nishafanya viujanja janja vya kubuni, kaisoma namba kwa Kirumi.
Janja janja vya kubuni, kaisoma namba kwa Kirumi.
Funya viujanja janja vya kubuni, taisoma namba kwa Kirumi.
Kujichanga changa mpaka mbuni, na kumbe najichanja chanja kama kuni.
Changa kama chanja kama
ya changa kwa Kirumi.
Kujichanga changa mpaka mbuni, na kumbe najichanja chanja kama kuni.
Kujichanga changa kama kumbe najichanga chanja kama kuni.
Kujichanja changa kama buni, unajichanja chanja kama kuni.
Jitafuta wapi nakosea step, labda mvae fashion jenge shape, mwishoni I start to doubt myself, siwezi kuogelea ya maji marefu.
Jenge shape. Marefu.
Jitafuta wapi nakosea step, labda mvae fashion jenge shape, mwishoni I start to doubt myself, siwezi kuogelea ya maji marefu.
Nakosea wapi? Nakosea step, mapenzi fashion ujenge shape, start my safe, siwezi kuogelea ya maji marefu.
Natafute wapi nakosea step, bora va fashion jenge shape, kuogelea maji marefu.
Ndio maana bado nakuwa na kiwewe, maswali najiuliza mwenyewe, nisema ndapata wangu, je ni wewe au ndo naweka kifaranga na mwewe?
Mwenyewe.
Maana bado nakuwa na kiwewe, maswali najiuliza mwenyewe, nisema ndapata wangu, je ni wewe au ndo naweka kifaranga na mwewe?
Taki wewe, najiuliza mwenyewe, napata mwanzangu ni wewe, faranga na mwewe.
Ndo maana bado nakuwa na kiwewe, maswali najiuliza mwenyewe,
Nasema tapawala wapi? Je ni wewe au ndo na faranga yanga na mwewe?
Roho na moyo ndani sio wa chuma roboti, so nahitaji furaha, amani ya upendo ndo nipate komfoti.
Na na maloboti furaha, amani, upendo kwa konti.
Nina roho na moyo ndani sio wa chuma roboti, so nahitaji furaha, amani ya upendo ndo nipate komfoti. Na roho na moyo ndani sio wa chuma roboti, so nahitaji furaha, amani ya upendo ndo nipate komfoti.
Na moyo na chuma roboti, so nahitaji ula amani nipate comfort.
Maloboti ndio furaha, amani na upendo nipate comfort.
Nimetafuta tafuta njiani mtu wa kumwamini wakoti. Can I count on you?
Baby, would you give me your loyalty, loyalty, yeah.
Sauti hauna.
Baba.
Nimetafuta tafuta njiani mtu wa kumwamini wakoti. Can I count on you, baby? Would you give me your loyalty, loyalty, yeah.
Tafuta tafutani na pondo kwenye mauti. I continue, baby, and they give me your loyalty, loyalty, yeah.
Nimetafuta tafuta yani mtu wa kumwibia sikoti. And accounting you baby, and I give you loyalty, loyalty.
Nimetafuta tafuta njiani mtu wa kumwamini wakoti. Can I count on you, baby? Would you give me your loyalty, loyalty, yeah.
Nimetafuta tafuta mtu, yani mtu wako unaamini mwokoti. Nikantuniu baby, yoloti loyalty.
Rafiki zangu kikutaka tasemaje?
Namwambia please respect yourself.
Na kama napata tatizo takuvaje?
I go run for you baby when you need my help.
Sababu yangu wote naambia please respect yourself.
Rafiki zangu akitaka takuwaje? Tabia please respect yourself.
Rafiki zangu kikutaka tasemaje?
Namwambia please respect yourself.
Na kama napata tatizo takuvaje?
I go run for you baby when you need my help.
Rafiki zako akitaka utasemaje? Nawambia you are chef.
Pata tatizo takuvaje?
I go run for you baby when you need my help.
Penzi yanataka uyape respect, commitment, assurance, mapenzi.
Mapenzi yanahitaji unape respect, assurance, mapenzi.
Penzi yanataka uyape respect, commitment, assurance, mapenzi.
Mapenzi anataka uyape respect, commitment, assurance, mapenzi. Itakula tashiba.
Siku kienda kulala taota mapenzi.
Ukisikia naimba na fulana jimbia, kama ukisikia naimba naimba mapenzi. Ukiniona nalia nifute machozi. Juma ukisikia nalia nalia mapenzi.
Bwana wanangu, picha pamoja.
Picha pamoja mwanangu, kumbuka uko na
Piga picha mwanangu na wanangu.
Oa we, hiyo hapo. Niko na Mosanya hapa. Oa nishika hata kichwa babu vipi? Oa we.
Oa WSB.
Jamaa bwana tukutanisha na mastaa. Mo Town Sanya anatukutanisha na mastaa.
E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Mo Town Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha.